Nimesikia unaniita.
Nesi, mimi naomba uniruhusu, nataka niondoke.
Siwezi nikakuruhusu kwa sababu hali yako bado haijatengamaa. Ukiangalia wewe bado. Ukiangalia hata vidonda vyako bado havijakomaa vizuri.
Mimi mwenyewe ndio nimetaka kuondoka, kwa hiyo ninaona ni vyema sana kama ungeweza kuzingatia maelekezo yangu.
Hapana, leo huwezi kuondoka.
Nesi, msimamo wangu ni huu huu, mimi lazima niondoke hapa hospitali, iwe jua iwe mvua, lazima niondoke tu.
Kwani wewe unataka kwenda wapi?
Ex wangu anafunga harusi leo, nilimwahidi kumfanyia vurugu siku ya harusi yake, lakini yeye akaniwahi, lakini bado hajafa mtu hapa. Huu muda ndio muda sahihi wa mimi kuweza kulipiza kisasi changu, kwa hiyo ninaomba niondoke.
Sasa huko kwenye harusi si kila mtu atakushangaa na hiyo mibandage, midonda yako hiyo.
Yaani kule mimi nitaenda kama komando, hakuna mtu atakayeniona, na lengo langu mimi nikaibe sadaka zitakazotolewa wakati wa ibada ya ndoa yake.
Ukaibe sadaka? He, kwa nini unafanya hivyo?
Nimeamua mimi mwenyewe nitumie uwezo wangu binafsi ili nijilipe pesa zangu zote alizokula bibi harusi mtarajiwa.